I don't pray, Satan will make mess of me.
And blessing. So mwaka wa 2025 yapo majaribu ambayo yameandaliwa kwa sababu ya 2025.
I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. I will pray, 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 oh, I will pray.
And blessings. Mwaka wa 2025 ipo assignment ambayo imeandaliwa kwa sababu ya 2025.
If I don't pray, Satan will make mess of me.
Mwaka wa 2025 zipo baraka zimeandaliwa kwa ajili ya 2025.
If Jesus can pray, if Peter can pray, if Babalola can pray, who am I not to pray?
Na hizo baraka zote na ile assignment na kushinda zile challenges itategemea misingi tuliyojenga.
If can pray, if Daniels can pray, oh, if the can pray, who am I not to pray?
Itategemea ni msingi gani umeweka kwa mwaka huu.
If Oyedepo can pray, Idahosa can pray, if our fathers can pray, who am I not to pray?
Praise be to the Lord. Ukae uelewe ya kwamba ni nini naweka, ni msingi gani nitajenga. Maana ukiendeleza maono yako ama ndoto zako na mambo ya 2024, misingi ya 2024, kile kilikuzalia 2024 ndo kitakuzalia 2025.
For we cannot pray enough. I will pray, I will pray, I will pray, oh, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. You need to know that every
Ukitaka mabadiliko lazima kuwepo na mabadiliko kwako.
he has been built on a ritual, and that ritual is called the
Ukitaka sasa tukisema tunataka kubadilisha hii nyumba tujenge juu zaidi, hatutajenga na ule msingi, itabidi tena tuchimbe tena upya, uende ndani ya zaidi ya vile umeenda ndo uweze kubeba kile ambacho tunatamani. So kuna watu leo hata sasa ninavyoongea, kuna vile umeanza, mwaka huu nitakuwa na maono makubwa zaidi, mwaka huu natamani kufika mahali fulani, mwaka huu natamani vitu fulani vizaliwe. Usi expect uishi vile ulivyoishi 2024 alafu uzalishe kile unataka. Lazima ubadilishe misingi mipya. Uwepo uweke misingi mipya. Kama misingi yako iliharibika, lazima uibomoe ili ujenge mipya kwa sababu ya kujenga kile ambacho unataka kujenga sasa. Either a family, either way personal, ama your business, ama your ministry. Sasa maandiko yanatuambiaje katika Psalms chapter number 11 verse number 3? Naomba tusome hapo. Psalms 11:3. Ukifika hapo sema amina. Naomba nishuke tu huko tukae pamoja na wewe. Si useme amina. Kwa hiyo sema tena amen. Tumefika Psalms chapter number 11 verse number 3. Inasema hivi, kama misingi ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Hilo ni swali Daudi anatuuliza. Je, misingi yako ikiharibika mwenye haki atafanya nini? Sote tumehesabiwa haki kwa sababu ya kumwamini Kristo, lakini misingi haijahesabiwa haki. Misingi haijahesabiwa haki kwa sababu wewe ndio unaweza kuitengeneza misingi. Mungu hatakuja kutengenezea misingi yako. Mungu atakuja kufanya haki kwa sababu umemwamini Kristo. Sasa Biblia inasema misingi inapoharibika mwenye haki atafanya nini? Huyu ni mwenye haki lakini misingi imeharibika. Amehesabiwa haki lakini misingi imeharibika. Ni nini atafanya? Kuna kitu lazima afanye. Kuna mambo lazima atengeneze ili pasiwepo na kuanguka tena, pasiwepo na kulemewa. Na ndio maana Biblia ikasema wapo watu wawili waliokuwa wamejenga misingi katika kitabu cha Mathayo mlango wa 7:24. Hawa ni watu wote walikuwepo. Mathayo 7:24. Ni watu wawili, kila mmoja alijijengea msingi, lakini kuna msingi mwingine ulikuwa dhaifu na mwingine ulikuwa na nguvu. Anasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu atafana na kuyafanya atafananishwa na mtu mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Therefore whoever hears this sayings of mine and does them, I will liken him to the wise man who built his house on the rock. Praise be to the Lord. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee kutoka 25. Mvua iliponyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana msingi Yake ilikuwekwa juu ya mwamba. Turudi tena 25. 24, samahani. Basi kila asikiae hayo maneno yangu, kila asikiae, Yesu anaongea na wanaojenga misingi, anasema kila asikiae hayo maneno yangu na kufanya na kuyafanya, kumaanisha kuna kusikia na kutofanya, na kuna kusikia na kufanya. Sasa mjenzi wa msingi ulio bora anasikiaga, alafu anachukua hatua ya kufanya kile amesikia. Haleluya. Atafananishwa na mtu mwenye akili, kumaanisha kuna watu wanasikia na wanafanya na Mungu anaona wana akili. Sasa opposite yake tutaisoma baadaye. Tukwamia hapo, tuendelee na hii peke yake. Hapo kwingine tutakuja baadaye. Mwenye akili aliyejenga nyumba yake juu ya mwamba. Kumbuka mwamba unasimamia vitu vingi. Mwamba unasimamia Kristo. Mwamba unasimamia neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuendelee 25. Mvua ikinyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, zikaipiga nyumba ile isianguke. Mvua ilipokuja, mafuriko yakaja. Ndio maana nikakwambia every year there is a challenge. Mvua itakuja. Sisemi mvua ya kunyesha, mvua ya majaribu. Mafuriko yatakuja kwa imani yako. Mafuriko yatakuja kwa wokovu wako. Pepo zitavuma kwa ile biashara, kwa ile ndoa, kwa ile kazi, kwa ule mwito. Zitaipiga ile nyumba, zitapiga ule wokovu wako, zitapiga ile familia yako, zitapiga ile biashara, ile kazi, ile position, ile huduma, isianguke, kwa maana misingi. Si kwa sababu fundi alikuwa kwa mzuri. Haleluya. Si kwa sababu alijenga na mawe na vyuma. Kwa sababu misingi. Kwa hivyo msingi ni kitu cha maana. Nyumba inaweza kuwa mbaya juu, lakini misingi ikawa mizuri. Nasemaje? Nasema biashara yako inaweza kuwa haileti faida, lakini imejengwa kwa msingi mzuri. Biashara inaweza kuwa na customer, lakini haina msingi mzuri. Vitu hivi vikija, utashangaa vile itaporomoka. So tunaposema kujenga msingi mzuri, kwa sababu gani? Maana mafuriko yakija, mvua ikinyesha, sijui upepo zikivuma, zitaipiga ile nyumba isianguke, kwa maana msingi yake imewekwa juu ya mwamba. Kwa maana misingi, so misingi ndio ilisababisha ile nyumba haikuanguka. Maana kuna vile ilijengwa na kuna mahali iliwekwa. Haikuwekwa mahali popote, haikuinuliwa vyovyote vile. Kuna vile aliijenga na kuna vile akaiweka. Sasa tuendelee kutoka hapo. Huyu ni mtu wa kwanza, amejenga nyumba yake. Sasa mtu wa pili ndio huyu. Na kila asikiaye hayo maneno yangu asiyafanye. Kuna kusikia na kutofanya. Na wa kwanza alisikia akafanya, wa pili alisikia the same one. Ndio maana wanakuambiaga pasa anaweza kuwa yule yule, akahubiri neno lile lile, akaekelea mkono ule ule, akakupaka mafuta yale yale, lakini results ni tofauti kwa watu. Si kwamba mkono wa pastor umechange, si kwamba amebadilisha ile anto akatoa anointing oil. Anointing ni ile ile olive oil. Mkono ni ule ule, kucha ni zile zile alizokata, alikuwekelea na huo mkono, na maneno na sauti ni ile ile, lakini tukitokea hapo matokeo ni tofauti. Sasa hawa ni watu wawili walikuwa katika ibada wanasikiza. Wanasikiza, mmoja akasikia akafanya, mmoja akasikia lakini hakufanya.
Atafananishwa na mtu mwerevu sana. Haleluya. Tusome hapo sisi wenyewe. Tusome 1 2 3. Na kila asikiae maneno atafananishwa na nani? Ageukia mtu jirani yako mwambie atafananishwa na nani? Muulize tu swali moja. Wewe uko category gani? Muulize uko wapi? Muulize tu kwa amani. Unajua ni mwaka mpya, usimkwaze. Mwambie tu kwa amani tu, wewe uko wapi? Maana hapa kuna mtu mmoja mwenye akili na kuna mtu mmoja mwenye, wote walikuwa kwa ibada moja, na aliyesema alisema mambo mamoja, lakini kuna mmoja alisikia akafanya na kuna mmoja alisikia na hakufanya. Na kila mmoja, wote walikuwa ni wajenzi, lakini hawa wajenzi walipewa majina tofauti, mwerevu na mpumbavu. Kwa nini? Aliyejenga nyumba yake juu ya mchanga, Ujenzi wake aliupeleka kwa mchanga. Tuendelee 28. 27 samahani. Mvua ikanyesha, mafuriko yakaja, pepo zikavuma, majaribu, the same trial zilizokuja kwa mtu wa kwanza. Majaribu yale yale ambaye alimpata mtu wa kwanza ndio yakaja kwa huyu wa pili. Aliyesikia hakufanya. Zikavuma, zikaipiga nyumba ile, ikaanguka, nalo anguko lake lilikuwa kubwa. Tuendelee. Akasemaje Yesu? Ikawa Yesu alipomaliza maneno hayo, mkutano walishangaa mno kwa mafundisho yake. Praise be to the Lord. Alipomaliza walishangaa. Kumaanisha Yesu alikuwa anawafundisha, akawapatia mfano ya watu wawili waliokuwa wanajenga msingi. So we are building a new foundation kwa sababu ya the new year. Kuna watu wa aina mbili hapa, wote ni wajenzi. Mmoja alijenga kwa mchanga kwa sababu misingi yake haiko imara, na mmoja alijenga kwa mwamba, misingi yake ikawa imara. Sasa itakutegemea. It's not about prayer, pastor. Ati pastor ataniombea. Hata pastor mwenyewe anaenda kujenga msingi. Kwa sababu kile kinachokuja, mafuriko, pepo na machafuko, hayachagui aseme huyu ni pastor, hayachagui aseme huyu ni kiongozi, hayachagui aseme huyu aliombewa na pastor. Haya mafuriko yanakuja kwa sababu ni kipindi ama ni majira yake. Sasa vile atakavyokukuta ndio vile atakavyofanya. Yakikukuta uko katika mwamba na misingi yako ni imara, bado utasimama. Yakikukuta uko katika mchanga na misingi yako ni dhaifu, utaanguka. So kile ambacho tunataka kukizaa, kile ambacho tunataka kukionekane kwetu, kinahitaji misingi iliyo sawa. Lazima tujipange. Semeni amina. Sema tena amina. Lazima uelewe mambo haya. Ndipo hapo sasa Mungu akusaidie, akupe neema. Tusome Isaia 58:12. Isaia 58:12. Kwa haraka tu, 58:12. Ili nikuonyeshe vitu misingi mitatu ambayo tutadili nayo. Hata katika haya maombi tutakuwa tunaomba. Maana tunaanza maombi Monday ijayo, 13th. Samahani, 13th. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema na watu wako watajenga mahali palipokuwa ukiwa. Utainua misingi ya vizazi vingine, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejesha njia za kukaa. Huyu ni mtu misingi iliharibika, lakini akainuka akajenga kwa sababu ya vizazi. Unaona, whatever tunaenda kufanya sasa, we are building because of our generation. It's not only because of yourself. Kwa sababu tunapoangalia sasa kuna misingi mingine imeharibika in our families. Imeharibika kwa watoto wetu. Sasa enda ukae na mtoto wako.
Jaribu kummonita vile alivyotoka shuleni na vile mumekaa naye. Angalia ni tabia gani imeongezeka ama imepungua, ndio ujue kwamba kuna kitu kimeondolewa ama kimeongezeka. Sasa wakati unaenda kuharibu kile ambacho kimeongezeka kibaya na ujenge kitu kipya, unajenga kwa sababu ya faida yake, si kwa sababu ya faida yako peke yako. Na ndio maana Isaia akasema watakapojenga mahali palipokuwa ukiwa. Maana lazima tuchunguze maisha yetu, ni wapi kuna ukiwa, ni wapi kumebomoka, ni wapi misingi ya vizazi vyetu imeharibika. Kwa sababu kile ambacho tunaenda kuzaa hakitazaliwa kokote, kitazaliwa mahali ambapo kumeandaliwa.